Wachungaji, wainjilisti, wahubiri, watumishi wa Mungu wa kila namna, washuhudiaji wamekuwa wakijitahidi sana kuwaelimisha watu ambao wanajiita ya kwamba wameokoka kwa habari ya njia zinazopaswa kuziendea, lakini watu wamekuwa na mioyo migumu mno, pamoja na kana kwamba wanasema tumeokoka, tumebatizwa katika maji mengi, tumeongozwa sala ya toba, tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini bado wamekuwa na mioyo migumu, mioyo ya jiwe ambayo haiwezi kufanya kile ambacho Mungu anakitaka wakifanye, ambacho watumishi wa Mungu wamekuwa wakisema nao. Watu hao wameyakataa yale ambayo ndiyo Mungu anayasema kupitia watumishi wake, lakini wamekuwa ni wepesi sana wa kuyafanya mambo ya kidunia, yaani wepesi mno zaidi hata ya unyoya wa pamba ulivyo mwepesi, lakini wepesi sana kuyatenda mambo ya kidunia kuliko kufuata kile ambacho watumishi wa Mungu wanasema nao kwa habari ya safari ya wokovu. Wamekwisha kuigeukia dunia na wanakuja kutimiliza neno la Yesu anaposema katikati ya mitume na wale watu ambao walikuwa wakimfuata ya kwamba mpanzi alikwenda kupanda, na alipokuwa anakwenda kupanda kuna baadhi ya mbegu zilidondoka mahali ambapo ni njiani, naye adui akaja akazitwaa zile mbegu. Mara pengine zikadondoka kwenye miba zikasongwa songwa na mambo, mara pengine zikadondoka juu ya mwamba na mahali hapo zikashindwa kutoa mizizi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakisikia neno la Mungu, wakilifuata, wakiyafuata mahubiri ya Mungu, lakini wasiyatendee kazi vile ambavyo Mungu anataka. Yaani wamekuwa wakiziacha zile ambazo zinapaswa kuzitendea, lakini wanatenda yale ambayo hayapaswi kuyatenda. Wameiacha njia ile ambayo inapaswa, lakini wanafuata yale ambayo ni ya kidunia. Kwa hiyo Mungu amekuwa akiwaonya, akiwakanya, si kana kwamba watumishi wa Mungu wote waliopo sasa wote wameiacha njia ya Mungu, hapana. Si kana kwamba wachungaji wanaohubiri sasa wote wameacha njia za Mungu zile za kweli, hapana. Lakini wapo ambao watumishi wa Mungu wamesimama katika roho na kweli, nao wamekuwa wakifundisha kweli ya Mungu, wakifundisha maandiko ya Mungu yanavyopaswa, lakini wamekuwa wakikataa kuyafuata, bali ni wepesi wa kuyatenda mambo ya kidunia. Kwa mfano, watu wamekuwa wakigeukia sana kwenye masuala ya kidunia. Katika kanisa kuna watu wamependelea sana kufanya mambo ya kidunia kuliko ya kimungu. Mhubiri anaweza akazungumza leo hii ya kwamba wapendwa, tunapaswa kuwahi ibadani, lakini unakuta mtu ibada hajawahi wahi hata siku moja. Yaani kuwahi ibadani kwake yeye ni kama swala zito sana kulitekeleza, ikiwa ni jambo dogo na ni jambo ambalo linampasa kulitendea Mungu ipasavyo, yani kulizingatia ipasavyo. Lakini unakuta mtu kwenye masuala ya mipira, masuala ya mabao, masuala ya kazi zake binafsi, yani masuala ya miahadi na watu wake, ajapoambiwa ya kwamba inapaswa ufike saa 4, yeye saa 3 kamili yuko pale kusubiria hiyo saa 4. Mpira labda unaanza saa 10 kamili jioni, unakuta mtu saa 9 hata na nusu haijafika yuko pale anangojea, lakini unakuta ibadani hayupo mpaka muda wa ibada unaanza, mtu hayupo, anakuja kufika ibada imekwisha kuanza. Yaani mambo mengi ambayo watu wameyarahisisha katika kanisa, lakini mbele za dunia wameyaweka kuwa ugumu. Yaani wameyachukulia uzito masuala ya dunia kuliko masuala ya kimungu. Ila Mungu wamemweka mbali, na wao wanajiita ya kwamba tumeokoka na tunaenda mbinguni, ikiwa hawataki kuyafuata yale matendo yaliyo ya kiungu. Watu hawashikilii maandiko ya kimungu, bali wamefanyika kuwa majabari ambapo mbegu zingine zilidondoka, mizizi ikashindwa kustahimili. Kwa wanalisikia neno hawalitendei kazi. Sikiliza nikwambie ya kwamba neno la Mungu ni mbegu. Inapodondoka juu yako, usiache lile neno lipite bure. Kama unavyopanda mazao yako natarajia ukavune kupitia mbegu uliyodondosha shambani, ndivyo Mungu anavyotarajia. Na wewe ukikuta mazao yamenyauka, hayajastawi, unalalamika, unaumia. Ndivyo Mungu ambavyo anaumia, anatuma watumishi wake wa kila namna kupandikiza mbegu ndani ya moyo wako, lakini wewe umekuwa ukiyapuuzia yale, umefanyika kuwa jiwe, umefanyika kuwa udongo wa njiani, umefanyika kusongwa songwa na miba. Miba ni mambo ambayo yamekusonga, yaani una vitu vingi ambavyo vinafanya Ushindwe kulitekeleza neno. Unaweza ukalipokea neno, lakini unakuta mambo yako yamelisonga sana lile neno mpaka unashindwa kulitekeleza. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kulitendea neno kazi sawasawa na vile Mungu anavyotaka, maana ni mbegu inayokuja juu yako ili Mungu ajitwalie utukufu, ajitwalie matunda kupitia hiyo mbegu. Watu wengine wakutazame wewe, wamsifu Bwana. Watu wengine wakutazame wewe, waziache njia zao.